Hii ni Idawa Media, karibu tuangazie kuhusiana na yaliyoko nyuma ya pazia kuhusiana na kocha Robertinho ambaye alikuwa kocha wa klabu ya Simba ambaye kwa sasa wameshatangaza rasmi kuachana naye. Bwana, sasa kuna mengi ambayo huenda ulikuwa uyafahamu. Sasa mimi nitaenda kujuza hatua moja baada ya hatua nyingine kuhusiana na yale ambayo yako nyuma ya pazia kuhusiana na kocha Robertinho Oliveira. Sasa bwana, ikumbukwe kwamba Robertinho ameipokea Simba kutoka kwa Juma Mgunda katikati ya msimu wakati timu ikielekea makundi ya CAF SL. Kazi yake ya kwanza wakati huo ilikuwa ni kuipeleka Simba robo fainali kwenye kundi lenye klabu kama Raja Casablanca, Vipers ya Uganda na Horoya, ambako hata hivyo Robertinho alitoboa kwenye kigingi hicho. Kazi ya kwanza ikiwa imemalizika kihivyo, kazi ya pili ikawa ni kuivusha Simba kwenye nusu fainali ambayo nchi ya ahadi Simba alikuwa akiita hivyo. Mechi dhidi ya Wydad Casablanca, mnyama akafa kwa matuta, na wakati huo bwana panga halikupita licha ya tetesi za hapa na pale kwamba basi nchi ya ahadi imeshindikana, huenda angeweza kupitishiwa panga. Juhudi zikabaki kwenye ligi na ligi ya Azam Sports Federation Cup, kote huko mnyama akatoka patupu bila chochote. Bwana, wakati huo pia panga halikupita kwa kuwa hajaenda na team pre-season, lakini pia asilimia kubwa ya kikosi ikaonesha kwamba hakuwa ametoa mapendekezo yeye wa nani asajiliwe kwenye kikosi cha Simba. Ligi ikaisha, mwamba akaandaa ripoti ya nani na nani anamtaka kikosini kuhusu kuletewa, anawataka ni klabu na kocha ndio wanajua, lakini timu ilisajili akapewa pre-season nje ya nchi. Utakumbuka kuhusiana na stories hapa na pale za usajili wakati huo. Basi hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, akaletewa kikosi. Msimu ukaanza ingia toka kapata Simba ngao ya jamii bila kufunga goli wala kuruhusu goli, na wakati huo round kwenye CAF Cielo dhidi ya Power Dynamos, mnyama akatoboa akiwa na roho mkononi kwa aggregate, ambako unaweza kusema hapa napo ikawa kwa mchecheto, mambo yakawa ni magumu kwa Simba. Mara pap mzigo wapo umetua, Simba akachaguliwa kushiriki kwenye Super League dhidi ya Al Ahly kwenye mechi ya kwanza ufunguzi, ambako ikawa timu ya kwanza pia kuaga ndani ya siku 6 tangu kuanza kwa mashindano ya Super League Afrika kwa aggregate ya 3-3, ambako Robertinho akatoboa tena, kwa maana kwamba Simba akakubali kwamba basi hata kama tumetolewa lakini tulionyesha uwezo. Mara hii ikadondokea dabi dhidi ya mtani. Furaha ya Simba miaka zaidi ya 10 ni bao 5 za mwaka 2012 ikageuka kilio ndani ya dakika 30 za mwisho wa dakika 90 katika mchezo wa Novemba 5 mwaka 2023 uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa mara baada ya kichapo hicho, bwana, kwa wanatetesi kwamba timu kwa sasa inafikiria kuachana na Robertinho. Basi iko hivi, siku mbili tayari Simba Sports Club imetangaza rasmi kwamba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Robertinho Oliveira da Carmo au Robertinho. Vile vile taarifa hiyo ambayo imetolewa na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba imeeleza kwamba wamefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo. Hata hivyo, viongozi wa klabu ya Simba wameeleza kwamba unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu ya Simba na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito, Simba Sports Club imeeleza kwamba kikosi chao kitakuwa chini ya kocha Danieli Cadena akisaidiwa na Selemani Matola. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Hiyo ni sehemu ya taarifa ya klabu ya Simba iliyotolewa Novemba 7 mwaka 2023, ikiwa ni siku mbili tu mara baada ya kupokea kichapo kikali kutoka kwa watani wao Yanga Sports Club. Hii ni ripoti ambayo ilikuwa uifahamu kuhusiana na Robertinho, kocha wa Simba Sports Club. Subscribe, like video zetu.
Naendelea kushirikisha watu wengine.
Suluhisho la uhakika wa chombo chako cha moto ni kutumia betri pekee za Chui ambazo zimesambaa nchi nzima kwa sasa. Zipo za gari, bodaboda, bajaji pamoja na za kuchaji kwenye sola. Tunapatikana mtaa wa Swahili na Mafia, Kariakoo, Dar es Salaam. Unaweza kutupigia simu 0768484715. Betri za Chui zina nguvu inayodumu zaidi. Chui the power leader, uhakika wa safari yako.